Viongozi wa mitaa na kata wametakiwa kuwa na utaratibu wa kukutanisha na kuunganisha vijana kupitia michezo, kwani kufanya hivyo kunawezesha kusaidia kupunguza fikra potofu kwa vijana kushiriki vitendo vya uhalifu na kwamba hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa kuhitimisha michezo ya vijana iliyosimamiwa na diwani wa kata ya Mbezi na kupewa jina la Malata Super Cup, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ubungo, Juma Rashid Kinshashu amesema hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho kuwaunganisha vijana kupitia michezo. Aidha, amesema ni muhimu kuendesha michezo hiyo na kutoa zawadi zitakazowawezesha vijana kujiajiri na kujiongezea kipato, ambapo amempongeza diwani wa kata ya Mbezi kwa kutoa zawadi za vyerehani, seti za viti vya kukodisha pamoja na bodaboda, vitu ambavyo vitawawezesha vijana kujiajiri.
Leo hii mheshimiwa anafanya fainali hizi, lakini kuna zawadi kemkem. Zawadi hizi ni za kimkakati ambazo zinaenda kuinua uchumi wa vijana wetu kwa makundi yao. Tumeshuhudia kwamba kuna zawadi ya pikipiki kwa mshindi wa kwanza. Pikipiki kama mnavyofahamu sasa hivi ni chombo cha usafirishaji, inaenda kuwasaidia vijana wetu kufanya usafirishaji na kujiongezea uchumi. Lakini kuna vyerehani ambavyo vijana wetu wa Rede, mshindi wa kwanza na wa pili watagawana vyerehani viwili viwili, na wenyewe wanaenda kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya ushonaji.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mbezi Ismail Malata aliyeendesha michezo hiyo amesema ofisi yake itaendelea kutekeleza ilani ya chama hicho kwa kuimarisha huduma muhimu za kijamii, na amemshukuru Rais Dr. Samia kwa kuwezesha utekelezaji wa ilani kwani maendeleo yanaonekana.
Niliwaambia wananchi wa Mbezi kwamba nitatekeleza upande wa maji, afya, elimu, miundombinu na michezo ikiwepo pia. Kwa hiyo hili si swala la Ismail Yanga Malata bali ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kata ya Mbezi miradi mingi sana. Takriban kata ya Mbezi kwenye miradi ya maendeleo tumeletewa zaidi ya bilioni 12. Tukitoa stendi ya Magufuli ambayo tunategemea itaenda kugharimu zaidi ya bilioni 55.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari na mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Matumizi ya malipo ya kidigitali nchini yaelezwa kuchangia ongezeko la uwazi na usalama katika miamala ya fedha.